Ikiwa leo ni siku ya Idi ya kuchinja duniani ambapo Waislamu wote duniani wanasherekea sikukuu hii. Kwa hapa mkoani Singida, shirika lisilokuwa la kiserikali la Direct Aid Societies imeweza kuchinja zaidi ya ng'ombe 120 kwa ajili ya kutoa msaada kwa Waislamu katika manispaa hii ya Singida na mkoa wa Singida kwa ujumla, kama anavyoelezea mkurugenzi wa shirika hili la Direct Aid Societies.
كما رسول الله صلى الله عليه وسلم، جمعية العون المباشر لهذا العام في مركز سنجيدة سوف يتم ذبح 124 بقرة. تم بالأمس توزيع 49 بقرة على القرى البعيدة، واليوم القرى القريبة تم التوزيع في المركز 50 بقرة، وغدا بإذن الله سيتم توزيع 25 بقرة بإذن الله.
Mkurugenzi wetu anasema taasisi ya Jumuiyatul Aun Al-Mubashir au Direct Aid Society ya mkoa wa Singida, tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala, mwaka huu tumepata kuchinja ng'ombe kwa ajili ya Idi, ng'ombe 124, na jana tumegawa ng'ombe 49 katika vijiji vya mbali, na leo alhamdulillah katika markazi ya Arafa tumechinja ng'ombe 50 kwa ajili ya vijiji vya karibu na wenyeji wa Manga. Na kesho insha Allahu Taala tunatarajia kukamilisha ng'ombe 25 ambao wamebaki.
نعم، عدد الأبقار على مستوى تنزانيا بخمس مراكز 714 بقرة.
Naam, anasema idadi ya ng'ombe kwa nchi nzima, kwa sababu sisi Direct Aid Society kwa nchi ya Tanzania ina branchi 5, wao wamenunua ng'ombe 714 nchi nzima.
Kwa upande wao, wananchi wa manispaa hii ya Singida na mkoa huu wa Singida wanaelezea namna msaada huu ambao umeweza kutolewa na shirika hili lisilokuwa la kiserikali la Direct Aid Societies.
Sikukuu hii ni yetu wote kwa ujumla Waislamu. Naomba tu nimemshukuru aliyetuletea hizi mboga, tuendelee miaka iendayo kama bado tunapiga mapigo ya moyo yanaenda vizuri, na mwakani tupige hivyo hivyo tu. Tunaomba washiriki wenzangu Waislamu wote.
Nawashukuru pamoja na wao Waarabu waliotupa kichinjo hichi cha nyama. Nawashukuru sana, tumepata hii sadaka kwa ajili ya kusherehekea sikukuu yetu ya Eid. Nasema shukurani sana Waislamu wenzangu, tusherehekee.